Mnara wetu tulianza kujenga mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tano tarehe 27 tulikuwa tumefanikiwa kuuwasha. Urefu wa mnara wetu una mita 60.5 kutoka hapa. Gharama tulizotumia tumeongezea, maana nguvu kubwa imetupatia serikali, tumeongeza kama asilimia 40 tu ambaye ni kama milioni 105, lakini jumla ya mradi wote ni milioni 250. Nguvu kubwa tumepata kutoka serikalini.
Ni mnara kama ulivyosema umekamilika tangu tarehe 27 Mei mwaka huu, na kwa nia ya kuweza kuwafikia Watanzania wanaoishi katika hivi vijiji vinne. Na Mheshimiwa Waziri, serikali kupitia UCSAF imeweza kutoa ruzuku ya shilingi milioni 145 kwa ajili ya ujenzi wa mnara huu kwa ajili ya kufikia hawa Tanzania au wanavijiji wapatao milioni kumi na wapatao 12,100 na vijiji vinne vyote coverage iko.
Naomba Mheshimiwa Waziri nikushukuru sana na salamu hizo zifikishe kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wa Kishapu na hasa kata hii ya Busangwa ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ya mawasiliano, sasa hivi shughuli zetu za kilimo tunajua wengine hapa ni washirika, shughuli zetu za kutafuta masoko, shughuli zetu za mawasiliano kwa ajili ya matibabu mahospitalini, lakini hata shughuli za mahospitalini, kwa sababu zote sasa bila TEHAMA hatuwezi tukafanya shughuli kwa ufanisi.
Huu mnara wa kwenu hapa Busangwa, kwa maelezo niliyopewa, utahudumia vijiji vya Busangwa, Mwanima, Mwajipugira na Pambe. Lakini kwenye vijiji hivi nimeambiwa inawezekana kuna watu karibia 12,000 ndio wamelengwa kupata hizi huduma. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kama nilivyoelezwa kwamba vijiji hivi vinne vinapata hii huduma.